Chimami, wewe ni mke wa mtu na utabaki kuwa mke wa mtu tu. Kuendelea kuja hapa nyumbani tena saa nyingine bila taarifa na kuniforce lazima tu tufanye mapenzi ni kitu ambacho mimi binafsi sikifurahii. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo hii ukome kama ulivyokoma. Huku tunapoelekea sipo. Unanizoea sana.
Kwanza mwanaume wenyewe hafanyi kazi yoyote. Anarudi nyumbani akiwa amechoka. Hawezi kuniridhisha mimi. Na wewe ndio unaoniridhisha. Kwa hiyo yani unavyoniambia maneno mimi sikuelewi. Na wewe ndio umenizoesha. Kwa hiyo yani mimi yule mwanaume hawezi kufanya kitu chochote kwangu. Mimi nishazoea kwako jamani. Mbona nifanyia hivyo? Yaani anarudi nyumbani akiwa amechoka, hafanyi kitu chochote. Yaani simuelewi kabisa yani wewe. Yaani sasa nikwambiaje? Katika wanaume niliopata, yaani wewe yani ndio unajua kunipelekea. Yaani acha tu.
Nisikilize. Hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Sawa? Mmeoana kwenye shida na raha, si ndio? Si ulikubaliana nayo? Leo vipi uje kuona kwamba hilo swala linakupa ugumu? Kaa naye mumeo, ongea naye, mjue mnalisuluhisha vipi hilo swala. Lakini kwamba mimi kuja kuwa suluhisho, hapana. Mimi nilikutongoza kwa sababu mimi sikujua kama wewe ni mke wa mtu. Lakini mpaka sasa nimeshajua kila kitu. Unataka nini tena? Unataka uniponze mimi? Hilo swala mimi hapana, sihitaji, sitaki. Kuanzia leo sitaki uje hapa ndani kwangu.
We naye mimi najua unanitania mpenzi wangu. Acha basi kunitania bwana. Unanitania baby.
Nisikilize. Kwenye hili siwezi nikakutania. Mimi ni mwanaume, sawa? Uchungu wa mke na ujua. Na ndio maana nakwambiaje?
Halo bwana mkubwa. Najua tumetoka mbali, tumetoka kazini kule, tumetokea hivi. Lakini nataka kukuambia kitu hichi kimoja. Nimemwona mkeo kwa macho yako. Yaani sio zinaendelea pale, yaani ni za kuliwa. Na kama sio kuliwa basi aenda kuliwa. Yaani anaandaliwa. Kwa cha kufanya mimi na wewe tutoke hapa twende tukaangalie kama katoka kuliwa au kashaliwa au ndo andaliwa. Twende kaka.
Eh bwana, hebu acha masiara ndugu yangu. Mke wangu mimi.
Twende.
Sitaki kuanzia leo hii, angalia masuala yako. Muangalie mumeo, sio mimi, sawa? Tafadhali tena tafadhali sana, sawa? Mimi sio mlevi wa mapenzi, sawa?
Chimami mke wangu. Ni nini naona mbele ya macho yangu? Hiki ni nini nakiona mke wangu? Mke wangu, shida ni nini? Chimami, nimekosa nini mimi? Ni kosa lipi nimelifanya mpaka kunitendea yote haya? Chimami, nimejitoa kwa kila kitu. Nimejitoa kwa kila kitu mke wangu. Natoka usiku naenda kazini, nafanya kazi ngumu kwa ajili yako mke wangu ule. Napambana na mambo mengi mke wangu. Haya ndio malipo yake? Haya ndio malipo mke wangu unaonilipa mimi? Fadhila zangu ni zipi mimi za kutoa wewe kijijini kuja huku mjini? Unanifanya nijute mke wangu. Unanifanya nijute. Blaza.
Blaza, ushaikuoa? Blaza, unaujua uchungu wa mke wewe? Blaza, huyu ni mke wangu, nimemuoa kwa mali. Mke wangu, hii si sawa. Hii si sawa kabisa. Blaza, mimi nashukuru sana. Fimbo unayomchapia mwenzio, chunga sana wewe isije kaja kukuchapa. Mimi nashukuru sana. Nashukuru kaka, nashukuru. Mke wangu Chimami, nilikupenda sana. Nilikupenda sana mke wangu, nilikupenda. Leo ndio malipo leo kuja kunilipa ni haya. Unanilipa maumivu. Unanilipa maumivu ndani ya moyo wangu. Unaninyanyasa. Kosa langu mimi kukupenda. Mama, na moyo wa nyama. Sina moyo wa jiwe ama chuma. Mimi naenda. Blaza, kuanzia hii leo huyu mwanamke ni mali yako. Chimami, mimi si mume wako. Blaza, naomba mpende huyu mwanamke kama nilivyokuwa nampenda mimi. Chimami, mimi naenda. Mimi naenda.
Umeona sasa? Umeona sasa unachokifanya?
Chimami. Chimami, tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Wewe ndio umetengeneza kila kitu, sawa? Tulikuwa tunaongelea swala gani hapa? Nisikilize. Nakuomba utoke nyumbani kwangu.